Na natamani usikilize kwa makini, kwa sababu Mungu hakufanya makosa kukuleta wewe leo kanisani, wala hajafanya makosa kukusikilizisha wewe leo neno hili. Kwa hiyo sikiliza kwa makini jinsi ambavyo Mungu anaweza kukusaidia katika sekta mojawapo muhimu sana, inaitwa sekta ya ardhi. Ardhi kwa Kiingereza wanaita real estate. Kwenye hii sekta ya ardhi nitaongea mafungu 7, maeneo 7, ili nisije nikaruka ama nikasahau. Na kuna watu ambao Mungu alisema na roho yangu, alishasema na nyinyi kwa habari ya ardhi, alishasema na nyinyi kwa habari ya kununua shamba, alishasema na wewe kwa habari ya kununua viwanja vilivyopimwa na visivyopimwa, lakini umepuuzia tu, hujali. Halafu baada ya miaka 5 unasema hili eneo lingekuwa langu, hili eneo lingekuwa langu. Wakati ule walikuwa naliuza milioni 2, wakati ule walikuwa naliuza milioni 5, sasa hivi linauzwa milioni 50. Hii fedha ingekuwa yangu, hii fedha ingekuwa yangu. Achana na roho ya hasara, ambatana na roho ya faida. Chukua uamuzi. Haleluya! Take action. Vinginevyo utabakia na majuto kila wakati kwenye moyo wako. Unawaza lile eneo ungelichukua wewe miaka ile, kwa nini hukulichukua? Ni kwa sababu pengine hukupata nafasi ya kujifunza kwenye Biblia. Watu wamekuambia madalali sio sawa sawa, achana nao. Ukaacha eneo kwa sababu ya dalali. Nani alikuambia kila unachotaka kukinunua lazima wewe uende kuungana na muuzaji? Biblia inatambua anaweza kawepo mtu wakati hapo. Hasara inajitokeza. Sasa katika maeneo 7, eneo la kwanza nitaongea utangulizi. Kwenye utangulizi naomba uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kwenye utangulizi, Mungu ameweka mzigo moyoni mwako kwa habari ya sekta ya ardhi. Nikisema ardhi, ndani yake inamaanisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mashamba. Jambo la pili, viwanja. Jambo la tatu, viwanja visivyopimwa. Jambo la nne, nyumba za kupangisha watu wengine. Inaweza ukawapangisha kwa makazi, kama vile mchungaji alivyosema, umeenda kupangisha chumba kimoja, hiko hiko chumba kimoja unatakiwa ukiombee. Inawezekana ukampangisha mtu mwingine sehemu ya biashara, frame ya biashara, na yenyewe inaangukia kwenye ardhi. Inawezekana ukajenga mabohari, ukajenga store, na yenyewe inaangukia kwenye ardhi. Inawezekana ukajenga apartment, yale magorofa makubwa, halafu ndani unamkodisha huyu, unamkodisha huyu, unamkodisha huyu, unamkodisha huyu, unamkodisha huyu, unamkodisha huyu. Gorofa moja lina wateja 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100 mpaka 100 na ngapi, na yenyewe ni ardhi. Sasa kwenye Agano Jipya Mungu ameongea mambo mengi sana kwa habari ya ardhi. Kwenye Agano la Kale Mungu ameongea mambo mengi sana kwa habari ya ardhi. Neno ardhi ama real estate limeandikwa zaidi ya mara 1700 kwenye Biblia. Nchi ni ardhi, shamba ni ardhi. Sasa nisome andiko moja ambalo litakalotuongoza kama andiko kuu, pamoja na kwamba nitasoma na maandiko mengine, lakini kitu ambacho ninachouhakika nacho ni kwamba kuna mtu ambaye Mungu amemuita kwa makusudi kwenye eneo la ardhi. Yawezekana mpo wengi, lakini ardhi inanguruma kwenye moyo wako. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali Hii mali iliyoandikwa hapa ni kiwanja. Aliuza eneo analolimiliki kama huu uwanja hapa, property. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Kwa hiyo ameuza, pengine ameuza milioni 10, akakubaliana na Mungu hizo pesa zote zitaenda kutolewa sadaka. Yeye akazuia kule milioni 5, halafu akaleta sehemu iliyobakia. Aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mstari wa 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wa kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kwa hiyo hapa unaanza kuona hawa ni watumishi kanisani waliokuwa wanamiliki kiwanja, wakakubaliana kuuza kiwanja. Kina thamani, kiwanja kina bei, lakini wakazuia sehemu ya hizo fedha ambazo walikuwa wamemwahidi Mungu kama nadhiri. Mstari wa 4, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekishwa kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Mungu anasema kiwanja ni chako, eneo ni lako, shamba ni lako, una uhuru wa kufanya chochote unachotaka kuhusiana na mali yako. Mungu hana ugomvi na mali yako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia hayo. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Manake huyu mke naye kaja, pesa hii hapa, tumeuza kiwanja, tumeleta kanisani. Sasa Petro anawaambia, nyinyi mlikubaliana na Mungu, ukiuza kiwanja chote unaleta fedha yote. Hii pesa mlioileta ndio pesa mliokubaliana na Mungu. Baba akasema ndio. Akasema mbona anaona kama ni pesa ndogo, sio ile mliokubaliana na Mungu. Wakati wanaongea hivi, mume akafa madhabahuni. Huyo akaondoka zake. Vijana wakaja wakamchukua kaenda kumzika. Baada ya muda mkewe akaja na stori ile ile, tumeuza kiwanja sehemu hii hapa. Yule Petro akamwambia, hiki habari unaoniambia ni sahihi kweli? Akasema ndiyo, ndiyo sahihi, ndiyo thamani yote ya kiwanja. Akasema ndiyo. Akasema ndiyo kwa thamani hiyo. Mstari wa 9, Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia maneno hayo. Wapendwa, Biblia inatuelezea habari ya Mungu alivyowabariki kanisa kwa habari ya ardhi, kwa habari ya viwanja, kwa habari ya majengo, kwa habari ya majumba. Katika familia moja alikuwepo baba mume na baba na mama mke ambao wamekubaliana kwa pamoja kununua kiwanja. Wakanunua kiwanja cha thamani nyingi. Baada ya muda kukawa kuna uhitaji kanisani. Wakasema sisi tutaenda kuuza kiwanja chetu, pesa yote itakayopatikana tutaileta kanisani. Mungu akasema sawa, hakuna shida. Ukishaweka nadhiri, ni Mungu anayeleta mteja, ni Mungu anayeamua bei. Wakaenda mtaani kwenye kiwanja chao, kama iko kiwanja pengine wanachokiona kiko wazi hapo. Wakatangaza bei, akatokea mtu na pesa nzuri tu, akasema mimi nachukua hela yote. Biblia haijaandika thamani ya kiwanja, lakini natambua kwamba Walipewa mshiko wa nguvu, fedha ya uhakika. Wakazichukua zile pesa wakaenda nazo nyumbani. Wakajadiliana mke na mume, fedha tulizozipata ni nyingi, kweli tuzipeleke kanisani zote? Ni kama wewe unavyojiuliza, niliuza kiwanja changu, niliuza shamba langu, niliuza nyumba yangu, niliuza kitega uchumi changu, kweli zote nizipeleke kanisani? Umesahau ulipiga magoti sawasawa na mchungaji Katunzi alivyokufundisha, kabla ya kuvamia kiwanja, kabla ya kuanza biashara, kabla ya kuanza mradi, sali kwanza, dua kwanza, weka maombi kwanza. Ukaweka maombi, Mungu akaleta wateja, ukafanikiwa ulivyofanikiwa. Na hao akina baba na mama walifanikiwa walivyofanikiwa. Mungu akasema sawa, mteja huyu hapa nimeleta, pesa wamezipata. Wakakubaliana, pesa ni nyingi, tusipeleke zote kanisani, peleka sehemu. Mungu akasema sawa. Wakachukua pesa sehemu, baba akachukua mzigo, mama akachukua mzigo, nyingine ikabaki. Baba akasema mimi naingia kwanza kanisani kwa mchungaji Katunzi. Kikiri kikiri, mchungaji yuko wapi? Huyu hapa. Mchungaji, tumeleta sadaka yetu hii hapa. Mchungaji kaiangalia akauliza, jamani, mimi mchungaji Petro, alikuwa haitwi mchungaji Katunzi, alikuwa anaitwa mchungaji Petro. Akasema, hivi hizi pesa ndio zote kweli mlizokubaliana na Mungu? Akasema yeye ndio hizo hizo. Pu, chini. Watu wakamchukua wakaenda kuzika. Baada ya masaa matatu tu akaja mama, pu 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 pu. Mchungaji anamuuliza, vipi, nimeleta sadaka yangu. Sadaka gani? Tuliuza kiwanja. Ah, kwa ajili ya kuweka kwenye miguu ya mitume. Akasema ni sawa, ni zote hizo. Akasema hii nilokupa ndio kila kitu baba mchungaji. Lakini mama anapojua kuongea vizuri. Sijui alimpiga Kiswahili gani mchungaji. Petro akamwambia, bwana we, wale jamaa waliomzika mmeo na wenyewe watakuja kukuchukua muda sio mrefu, miguu yao naiona ile pale inaingia. Mama kugeuka tu pup chini. Wakamzoa, wakaenda wakamzika. Biblia inatuambia hofu kubwa ilitanda. Ninaomba Mungu usiwe na hofu. Haleluya! Usiwe na hofu. Tuko kwa ajili ya kujifunza. Kukosea ni sehemu ya kujifunza. Wenzetu walikosea, sisi tusikosee. Sasa jambo la msingi nalotaka kuliona hapa na nalotamani moyo wako ulione, Mungu ana uwezo wa kukufanikisha na kukupa fedha nyingi kwenye sekta ya ardhi, kwenye kiwanja. Nenda kamiliki kiwanja. Sasa kikamate kwa muda, unaweza ukatengeneza fedha nyingi kuliko fedha alizotengeneza Anania na Safira. Haleluya! Hakukuwa na ubaya wao kununua kiwanja. Biblia inatuambia walikuwa wanamiliki viwanja. Wao unamiliki viwanja vingapi? Wao unamiliki mashamba mangapi? Wao unamiliki nyumba ngapi? Wao unamiliki vyumba vingapi vya kupangisha? Kama bado hujaanza, anza leo. Haleluya! Na nitakufundisha mbele ya safari. Hakukuwa na ubaya kumiliki viwanja. Hakukuwa na ubaya kuwekeza fedha kwenye sekta ya ardhi, real estate. Hakuna ubaya. Na Biblia inatuambia kanisa la zamani lilitegemezwa na sadaka ya kuuza maeneo ya ardhi. Soma Matendo, kitabu cha Matendo. Hapo hapo tuliposoma hapo. Sura ya 4 mstari wa 34. Matendo 4:34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja ama nyumba, waliviuza, wakaleta thamani ya vile vitu walivyoviuza, wakaviweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Biblia inatuonyesha aina mbili za uwekezaji kwenye ardhi. Walikuwa na viwanja ama nyumba, wana viwanja ama nyumba, wana viwanja ama nyumba. Kuna watu ambao Mungu amepanda neno kwenye mioyo yenu, Mnawaza habari ya viwanja ama nyumba, mashamba ama nyumba, vimepimwa ama havijapimwa? Kama hilo neno liko ndani ya moyo wako, somo la leo linakuhusu. Haleluya! Waza nyumba, waza viwanja. Kwa nini? Ndani yake kuna fedha nyingi ambayo sehemu unaweza ukaitoa kanisani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Matendo 2:41 na yenyewe inazungumzia habari ya viwanja, habari ya nyumba. Kanisa la mwanzo lilitegemea kusukuma injili kwa mapato ya viwanja na nyumba, mapato ya viwanja na nyumba, mapato ya real estate. Sasa ili tufikie sawasawa na viwango vyao, ni lazima tuwafundishe washirika wetu sasa kuanza kumiliki habari ya viwanja na nyumba, viwanja na nyumba, viwanja na nyumba. Na mimi namwomba Mungu, na mchungaji atakuja kuliombea hili neno nikimaliza mambo 7, hakikishe kwamba neno hili linagongwa muhuri na halitakuacha mpaka ununue kiwanja ama ujenge nyumba. Haleluya! Sekta ya ardhi ilitumika kuwasaidia masikini. Lakini nani anayemsaidia maskini? Ni mtu mwenye ardhi, kiwanja, ni mtu mwenye nyumba. Kwa hiyo usipuuzie. Mungu anasema na wewe, nunua mashamba, nunua mashamba. Mungu anasema na wewe, nunua ardhi, nunua ardhi. Mungu anasema na wewe, nunua kiwanja kilichopimwa, kanunue kiwanja kilichopimwa. Mungu anasema na wewe, nunua kiwanja kisichopimwa, nenda kanunue kiwanja ambacho hakijapimwa. Baada ya muda kipime, ukikipima thamani yake inaongezeka. Kwa nini? Mungu ameweka bei ndani ya hiyo ardhi. Kanisa lilitegemea mapato kutoka kwenye viwanja na nyumba. Leo hii Wakristo wangapi wamewekeza kwenye viwanja na majumba? Ukiangalia huko mjini unaona magorofa yale makubwa kabisa, makubwa kabisa, makubwa kabisa, ni majumba yale. Wapendwa wangapi wanamiliki hayo majumba? Leo hii tukiangalia tunaona maeneo makubwa kabisa yakimilikiwa. Mchungaji amezungumza hapa, wa China wanamiliki maeneo, wameweka viwanda mule juu. Kwa nini usimiliki wewe ukafanya ubia na wao? Ni eneo ambalo yawezekana hukuwahi kulisikia. Umezoea kufanya biashara, ni vizuri, unauza mikate vizuri, unauza mchicha vizuri, unauza maandazi vizuri. Kanisa la kwanza washirika wake walimiliki viwanja, washirika wake walimiliki ardhi, washirika wake walimiliki majumba, na walikuwa wanauza. Bwana mimi na viwanja 10, piga bei hiyo moja. Nani? Kuna wajane kule kanisani, nenda kawasaidia wale wajane. Mjane wa kwanza anakuja pale, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kwa nini? Mshirika mmoja kauza kiwanja kimoja, wajane wote wametatuliwa matatizo yao, maskini wote wametatuliwa matatizo yao. Biblia inatuambia hakukuwa na muhitaji, hakuna aliyehitaji chakula, hakuna aliyehitaji mavazi, hakuna aliyehitaji malazi. Kwa nini? Mungu alipanda watu ambao waliwekeza kwenye sekta ya ardhi. Hatuambiwi walikuwa wanafanya biashara ya ubuyu. Sio biashara ya ubuyu ni mbaya, ni nzuri, lakini ukiuza ubuyu, chukua sehemu ya faida, nenda kanunue shamba. Haleluya! Ukiuza maandazi, chukua sehemu ya faida, nenda kanunue kiwanja. Utangulizi umeishia hapo. Sehemu ya pili, kwa nini ardhi? Kwa nini Mungu anaweka msukumo ndani ya moyo wako ununue ardhi, ununue shamba, ununue kiwanja, utafute nyumba, ukarabati alafu ipangishe? Kuna sababu kadhaa, nitakutajia sababu 7 kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza, Mungu aliumba ardhi kwanza. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukifungua Biblia mstari wa kwanza, Biblia inazungumzia kuhusu ardhi, haijaanza kuzungumzia habari ya mtu. Sababu ya pili, kwa nini ardhi? Kwa nini uwekeze katika real estate, Hasa nyinyi ambao Mungu anawachokonoa kwenye moyo wenu, inakugonga kwenye moyo, inakugonga kwenye kichwa, inakugonga kwenye mawazo yako. Ukiwa ofisini unawaza habari hiyo na unajijua umepwaya kabisa kwa sababu hauna iko kitu. Sababu ya pili, ina tabia ya kupanda thamani. Ina tabia ya kupanda thamani. Anania na Safira waliponunua ardhi, walipoenda kuiuza, walipata fedha nyingi kuliko fedha waliotumia kununua ardhi. Ghafla wakaingiwa na tamaa kwenye moyo wao. Tendo la kununua ardhi lilikuwa ni sahihi, tendo la kuuza ardhi lilikuwa ni sahihi. Walichokikosea ni ile kuzuia wakati walishakubaliana na Mungu kwamba kitakachouzwa chote ni cha Mungu. Hapo ndipo walipokosea tu, lakini mambo mengine yote waliyafanya kisahihi. Ardhi ina tabia ya kupanda thamani. Nyumba ukiijenga, unaweza ukaijenga nyumba yako milioni 10, milioni 20, milioni 30. Akaja jamaa akasema mimi naomba ninunue, ukamuuzia milioni 100. Ulichokijenga milioni 20. Kwa nini? Ananunua nyumba, ananunua na uwanja, lakini kadiri siku zilivyoenda kulikuwa kuna shughuli shughuli pale za kiuchumi zimekuwa, thamani ikapanda. Mchungaji, kama mnataka kununua hilo eneo hapo jirani, msichelewe, nunua. Utakapoliangalia hivyo unasema kuna majani, kuna majani, kuna majani. Milioni 50 unayoiona leo kubwa, baada ya siku si nyingi utaambiwa hapo milioni 150. Ghafla thamani imepanda. Ardhi ina tabia ya kupanda thamani. Sababu ya tatu, kwa nini Mungu anakusukuma uwekeze fedha zako kwenye ardhi? Ina uwezo wa kukupa zaidi ya chanzo kimoja cha mapato. Ina zaidi ya chanzo kimoja cha mapato. Ukiwa na nyumba zile ambazo mitume walikuwa nazo, walikuwa na uwezo wa kupata kodi. Chanzo kimoja. Anampangisha mtu anapata kodi. Chanzo cha pili, anaweza kuiuza ile nyumba kama ambavyo walikuwa wanaziuza ili kuwahudumia masikini na wahitaji, wakatengeneza fedha nyingi ndani yake. Kodi unauza, kodi unauza, kodi unauza. Sasa mnisikilize, kuna wakati nitazungumzia katika hatua mojawapo kwenye kuuza. Kwa hiyo uweke sikio lako imara. Sababu ya nne, kwa nini uwekeze katika sekta ya ardhi? Kwa nini uwekeze kwenye mashamba? Kwa nini uwekeze kwenye viwanja? Kwa nini uwekeze kwenye nyumba za kupangisha? Kwa nini uwekeze kwenye nyumba za biashara? Kwa nini uwekeze kwenye maeneo? Ni sekta ya msingi inayotegemewa na sekta nyingine. Sekta ya msingi inayotegemewa na sekta nyingine. Mkulima analima juu ya sekta ya ardhi. Mfugaji anafuga kwenye sekta ya ardhi. Mwenye viwanda anaweka kiwanda kwenye eneo linaloitwa ardhi. Ardhi inasimama kama sekta mama. Bila mama kuwepo hakuna watoto. Bila ardhi kuwepo wengine hawasimami. Mifugo inasimama kwenye sekta ya ardhi. Madini yamo ndani ya sekta ya ardhi. Kwa hiyo Mungu anapokuambia nenda kamiliki eneo, usije ukawaza na kuwazia habari za viwanja tu, usije ukawaza na kuwazia habari za nyumba tu. Inawezekana kuna dhahabu ndani yake. Haleluya! Alitokea jamaa mmoja kule Marekani anaitwa John Rockefeller. Huyu ndugu alibahatika kuwa na pesa, akataka kutumia hela. Kabla ya kufanya uamuzi akasema ngoja nikasali, nikaombe kwanza. Akaenda kusali. Mungu naomba unisaidie, na hii pesa nitaitumiaje? Natamani kuwekeza. Mungu akamwambia nenda kwenye eneo fulani kanunue ardhi. John akaenda kwenye lile eneo, akaliangalia lile eneo juu chini chini juu, akasema hili eneo ni jangwa, halina kitu. Akasema siweki pesa yangu. Aliporudi kuomba, Mungu akamwambia karudishe fedha mahali nilipokuambia ununue. John kwa shingo upande, kama ambavyo wewe bado una shingo upande wakati Mungu kakuambia nenda kanunue eneo fulani. Ukiwaza kwamba Mungu anakupeleka jangwani, Mungu anakupeleka porini. Na John naye aliwaza hivyo hivyo. Basi John akasema, kwa sababu ni Mungu kasema, potelea mbali, wacha niweke tu hiyo pesa hapo. Akaenda kulinunua eneo jangwa. Kakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Nafikiri moyoni mwake ana huzuni. Mungu kaniingiza mjini. Mungu kaniingiza huku, Waswahili wanasemaje? Kaniingiza mkenge. Mungu kaniingiza mahali penye hasara. Alikuwa na uhakika amesikia sauti ya Mungu, lakini eneo aliloambiwa anunue ni eneo la hasara, la jangwa. Hakuna miti inaota, hakuna mazao yanaota, ni eneo kame, kavu. Akasema sawa. Siku moja anasikia watu wanabisha hodi kwake. Wanamuuliza, wewe ndio mwenye eneo hili? Anasema mimi ndio mwenye eneo hili. Wanasema eneo hili ndio eneo lenye mafuta kuliko eneo jingine nchini Marekani. Haleluya! John akaanza kuchimba mafuta, ndio tukaanza kupata diesel. Aliyetengeneza hiyo teknolojia ya kuchimba mafuta kutoka chini ya diesel, petroli, mafuta ya taa anaitwa John Rockefeller. Na mimi ninakushauri kwa jina la Yesu, Mungu aweze kukuingiza mjini. Haleluya! Inawezekana wewe unawaza huyu Busara na mchungaji Katunzi wanatuambia mambo ya ardhi, wanatuambia habari za viwanja. Sisi hatutaki viwanja, sisi hatutaki mashamba. Yawezekana moyo wako umejaa madini yamejificha chini ya ardhi. Haleluya! Nenda kafanye hiko kitu ambacho Mungu anasema na wewe kwenye moyo wako. Usishindane na Mungu. Usitumie akili zako nyingi ukawaza wewe umesoma zaidi, John alisoma zaidi, John alikuwa na fedha nyingi zaidi, John alikuwa na uwezo mwingi zaidi. Yawezekana yeye alisusa zaidi ya wewe ulivyosusa, lakini Mungu alimwambia John, nunua eneo hili ambalo wewe unasema ni jangwa. Baada ya muda Mungu akamwonyesha faida. Sasa nikusaidie mpendwa kitu kimoja, nikusaidie eneo. Sio kila wakati Mungu atakuambia faida utakayoipata kwa hatua utakayoichukua leo. Narudia tena. Petro alipoambiwa nenda katupe nyavu zako pale, Petro alikuwa anajua kabisa Yesu anamuingiza mjini. Mimi nimeenda kule nimevua usiku kucha hamna kitu. Wewe unaniambia nini nikatupe nyavu mahali ambapo ni pakavu? Alikuwa anajua kabisa Yesu ananiingiza hasara tu. Ninaanza tena kuchoma boti yangu kuipeleka kule ambako nilikosa samaki. Akaanza kujitetea, nimevua usiku kucha. Yesu anamwambia kapeleke pale pale ulipopata hasara. Na mimi nakuambia kama Mungu alisema na wewe kwa habari ya ardhi, rudi pale pale. Haleluya! Mungu hatokuambia faida. Mungu atakwambia nunua ardhi, halafu yeye atajua jinsi atakavyoithamanisha. Mungu atakwambia kauze ardhi, yeye atakayeleta wateja. Mungu atakwambia kanunue kipande hiki, ndani yake anajua kama kuna mafuta ama kuna madini. Kalitii neno la Mungu kwanza kuliko mawazo yako. Hatakuambia cha pili, anachokuambia cha kwanza. Mungu hutangaza mwisho toka mwanzo. Atakwambia mwanangu nitakubariki. Atakubarikije? Siri yake. Yeye atakwambia kaweke pesa pale, kaweke pesa pale, kaweke pesa pale, kaweke pesa pale, kaweke pesa pale. Wewe unawaza habari ya nyumba, yeye anakuwazia habari ya dhahabu. Wewe unawaza habari ya nyumba, yeye anakuwazia habari ya Tanzanite. Wewe unawaza habari ya shamba, yeye anakuwazia habari ya mafuta ambayo yako chini ya ardhi. Mungu njia zake na uwezo wake hauchunguziki. Kalitimize kusudi la Mungu lilokuwepo moyoni mwako, nawe utavuna baraka yake. Haleluya! Kwa nini ardhi? Sababu ya tano ni kwa sababu watoa mikopo wanaipenda ardhi kuliko mali nyingine kama rehani. Watoa mikopo wanaipenda ardhi. Ukienda benki, huyu mmoja ana ardhi, huyu mwingine ana gari. Mwenye ardhi atapewa mkopo, mwenye gari inawezekana akaambiwa subiri kwanza. Umeenda benki unahitaji mkopo, mtoa mkopo atasema wewe una biashara, asante, subiri kidogo. Mwenye ardhi. Niliwahi kuchukua mkopo mmoja benki moja. Ile ardhi toka ninunue kiwanja sijawahi kufanya chochote. Sijawahi kufanya chochote. Hata kulima tu sijawahi kulima. Nimeshika tu ile karatasi lile linaitwa title deed, hati ya kumiliki ardhi.
Nikaenda benki, nahitaji mkopo kidogo. Akasema sawa, una ardhi? Nikamwambia ninayo. Iko wapi? Hii hapa document. Wakachukua ile document, wakajazajaza karatasi, wakanipatia fedha. Kwa nini? Watu wa mkopo wanapenda sana habari ya ardhi. Haleluya. Inawezekana ardhi yako haina thamani na wewe unahitaji pesa. Mungu anakusukuma, nenda kanunue ardhi. Ukilichukua lile eneo utapata pesa ndani yake. Wewe unakaa unapiga vita ile idea ya Mungu. Unasema mimi siendi kununua ardhi, mimi siendi kununua ardhi, mimi ninachotaka ni mkopo, mimi ninachotaka ni mkopo. Mungu huwa asemegi kila kitu. Nikwambie wazi. Hapa nilipotoka Jumamosi ile aliniambia tu ukirudi unafundisha mambo ya ardhi. Nafundisha wapi, naanzia wapi wala sijui. Sijawahi mimi mwenyewe kufanya biashara kubwa ya ardhi. Hiyo akaniambia wewe keti chini uanze kujifunza mwanzo mpaka mwisho, lakini ninachotaka ukirudi upige sehemu ya ardhi, kwa sababu nimewakusudia watu hawa kuwabariki kwenye eneo la ardhi na nataka kuwatajirisha. Ardhi ina utajiri mwingi ndani yake. Haleluya. Na mimi nikasema Mungu asante, wacha nianze kuruka kichurachura. Huku nawaza upande mmoja mchungaji Katunzi kaniambia nifundishe yale mambo ya faida. Huku upande mwingine Mungu ananiambia baada ya hayo changanya na haya. Sasa na balance vipi pale katikati? Sitaki kumuuzi mchungaji na sitaki kumkorofisha Mungu. Lakini asante Mungu kwa ajili ya mchungaji Katunzi ananipaga uhuru. Haleluya. Najuaga ni mkali huyu baba. Sipo la dada anaweza akakuchapa makofi. Hana masiara. Siku hizi tu ndo naona kama mpole mpole. Zamani alikuwa anachapa watu makofi. Akiona mtu kalegea legea, chapa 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 chapa. Wala ubarikiwe mchungaji. Haleluya. Kwa na mimi nikawa nawaza huyu mchungaji na balance vipi hapa? Manake nina uhakika na kitu ambacho Mungu kakisema, ambacho anatamani kanisa wapige hatua, lakini mchungaji anataka ile ya Jumamosi. Basi nikasema Mungu nisaidie, nianze na ya Jumamosi nipige nimalize yawe na amani, halafu nije na ya Mungu niishindilie kisawasawa. Haleluya. Watoa mikopo wanapenda ardhi. Unataka mkopo, hutaki ardhi, hujui umekana baraka yako ya mkopo. Sitaongea zaidi hapo, lakini nasikia kama Mungu ananiambia zungumza habari ya thamani. Sikiliza. Ukinunua shamba, umenunua shilingi milioni 1, kabla hujaenda kuchukua mkopo, mtafute mtu mwenye kufanya tathmini ya thamani ya shamba. Atakwambia ardhi hii kwa sasa hivi thamani yake ni kiasi hiki, anaitwa valuer. Kwa Kiswahili mnahitaji mthamani. Mthamani, mthaminishi. Mthaminishaji. Ehe, asanteni sana. Mungu mwema. Anajua anachotaka kusema na watu wake. Mthaminishaji. Unamtafuta ule mthaminishaji, anakupa thamani ya sasa ya lile eneo. Wewe umenunua milioni 1 ama milioni 10, atakwambia hii thamani yake ni milioni 100. Sasa usianze kuleta uswahili wako na upendo wako. Mimi nilinunua milioni 10. Yule mthamanishaji ameshakwambia hii ni milioni 100. Ukienda benki unaenda na ile document ya mthamanishaji inayosema thamani ya eneo langu ni milioni 100. Mengine funga mdomo. Sio na maneno mengi. Thamani ya ardhi yako kiasi gani? Mthamanishaji katoa taarifa yake milioni 100. Hii hapa, funga mdomo. Usianze pa, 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 unajua nilinunua shilingi milioni 5 tu. Nani alikwambia we milioni 5 wewe? Tulia. Benki watakachokifanya watakwambia namna hii. Hatutakupa yote, tutakupa 60% ya thamani ya ardhi yako. 60% ya milioni 100 ni milioni 60. Unavuta milioni 60, kilicho kutoka mfukoni ni milioni 10 tu. Ndio maana unasema, Biblia inasema usiwe mwepesi wa kuongea. Pe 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 pe.
Piepepe, kadiri unavyoongea ndio unapeperusha tu baraka yako, unapeperusha tu baraka yako, unapeperusha tu baraka yako. Mwisho wake unabakia kwenye milioni 10, chini ya milioni 10, wakati benki ilikuwa na uwezo wa kukupa milioni 60 kwa thamani ya sasa ya ardhi kulingana na taarifa ya mthaminishaji. Unapenda mkopo, sawa. Mkopo utakusaidia kukuza biashara yako, sawa. Mungu ameweka ndani ya moyo wako haja ya kununua kiwanja, haja ya kununua shamba. Kwa nini unapingana nayo? Yawezekana Mungu anataka kusukume hatua nyingine moja mbele, sawa sawa na Anania na Safira wakaenda kuuza kiwanja wakakuta bei yake ni kubwa kuliko bei waliodhania. Thamani yake ni kubwa zaidi. Kwa nini? Mungu alisimama kama mthaminishaji. Sababu ya sita kwa nini ununue ardhi? Inasaidia kwenye kufanya kazi ya Mungu. Inasaidia kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Matendo 2:44, Matendo 4, Matendo 5 inazungumzia habari ya mitume walivyoweza kuhubiri Injili kwa sababu kuna watu walikuwa wamewekeza kwenye sekta ya ardhi, waliouza shamba, waliouza nyumba, waliouza viwanja na kuleta fedha ndani ya kanisa la Mungu. Mchungaji Katunzi, una kazi kubwa kumaliza kanisa. Mungu atawabariki hawa watu. Mungu atawajazia pesa hawa watu. Lakini njia mojawapo atakayoitumia Mungu ni kuhakikisha anatengeneza kiu ndani ya mioyo yao, wanunue ardhi, wanunue mashamba, waanze biashara za majumba ya kupangisha, halafu wao wanauza yale majumba. Akilipiga tu bei jumba moja, kanisa limesogea. Akija hapa na kikapu chake cha sadaka, usije ukafikiria itatoka shilingi 10,000. Tunaongelea milioni 10, tunaongelea milioni 20, tunaongelea milioni 100. Haleluya! Jamaa mmoja akaniuliza, bwana wewe tupe mchango wako. Na watoto wangu wako hapa, pengine vizuri na wenyewe wakasikia. Nikamwambia mchungaji, mimi nitachangia shughuli za kanisa, lakini sitakupa kiwango. Ila ujue tu nitachangia substantial amount, nitachangia kiwango kikubwa kuliko unachofikiria wewe. Akabakia kushangaa hivi. Akaniambia sasa hapa tunadaiwa kiwango hiki cha pesa, unaweza kutusaidia kiwango hiki? Nikamwambia ni sawa, naweza nikasaidia kiwango hiki, lakini nikitoa kiwango hiki umepoteza mara 10 ya hiki kiwango unachokiomba sasa hivi. Chagua, nitoe hiki ama usubirie subirie nitoe mara 10 ya hizi unazoomba sasa hivi. Ardhi inaweza ikakulipa. Haleluya! Kazi ya Mungu inahitaji fedha. Tukiwa na watu waliowekeza kwenye sekta ya ardhi, kuna uwezekano mkubwa tukasukuma kazi kwa kiwango kile kile ambacho mitume walisukuma kazi. Walisukuma kazi kwa sababu walikuwa na watu waliowekeza kwenye sekta ya ardhi. Labda niyasome haya maandiko nisije nikaonekana stranger, nisije nikaonekana mtu ninayezungumza vitu vya hewani tu. Matendo 2:44. Matendo 2:44. Biblia inazungumzia habari ya watu walioifanya kazi ya Mungu kwa kasi, kwa sababu sehemu ya mapato yao yalitokana na ardhi. Tuanze mstari wa 43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara nyingi zikafanywa na mitume. Mstari wa 44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao. Sasa hii hapa mali zao ni property, ni viwanja na nyumba. Wakiuza viwanja na nyumba zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagaia watu wote kwa kila mtu alivyokuwa na haja. Ukasoma hapo utasikia walidumu katika kumega mkate, kanisa likiongezeka na kukua kwa nguvu. Ndani ya ukuaji wa kanisa nyuma yake ilisimama ardhi. Kuna watu Mungu aliwasimamisha kusukuma hiyo shughuli ya ardhi. Kwa hiyo kazi ya Mungu Inaweza kufanywa kwa kutumia ardhi. Sasa kuna kitu kingine nakumbushwa hapa. Kama huwezi kununua ardhi, unaweza ukawa dalali wa ardhi. Narudia tena. Kama umeshindwa kununua ardhi, we mwenyewe hutaki kununua ardhi, sawa, lakini Mungu kakujalia una uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi ya udalali. Nenda kawe dalali wa ardhi. Nenda hapa wanahitaji ardhi, nenda hapa ananunua, anauza ardhi, wamuunganishe kati ya muuzaji na mnunuaji. Mungu amekujalia eneo unaloishi watu wanakuja wanakuuliza, tunatafuta eneo, eti unajua nani mwenye kuuza eneo? We uko pale, hata shule ya Roho Mtakatifu hujasoma, unaanza kusema nasikia fulani anauza, nenda nyumba ile. Umepeperusha baraka yako. Haleluya! Kwa nini usimwambie ndiyo maeneo haya yapo yanayouzwa, subiri kidogo nitakuletea habari ya kiwanja, halafu unamkalisha hapo, unapiga mbio kwenda kwa jirani, bwana, eneo lako ulikuwa unauza, ndio, bei gani? Shilingi milioni 10. Milioni 10, tufanye 15, sawa? Wewe unataka 10, mimi nasema 15. Tunaenda kule 15, haya. Mnarudi kule, bwana nimepata eneo, anauza milioni 15, amekuja milioni 15, mkabidhi milioni 10 yake, kamata 5 yake, njoo kanisani kwa amani. Haleluya! Kwa nini wewe hutulii? Kwa nini wewe uwazi mara ya pili? Kwa nini unaposikia habari za Anania na Safira wewe unawazaga dhambi tu? Huwazi kwamba Mungu alikuwa amepanda jambo jema katika ile familia ambapo aliwalikisha mali inayoitwa ardhi, ambayo hiyo mali inayoitwa ardhi ndio iliyosaidia kusukuma kanisa kipindi cha kwanza na kulifikisha pale lilipo. Hakukuwa na mhitaji, hakukuwa na maskini, hakukuwa mwenye mahitaji ya shule, hakukuwa mimi nina njaa, mimi sijui nimekosa hela za matibabu. Watu waliokuwa wamemiliki ardhi na kufanya biashara ya ardhi walilitegemeza kanisa mpaka ikaandikwa kwenye Biblia. Na wewe Mungu akupe utulivu wa kujua jinsi gani ya kutengeneza faida kwenye ardhi. Kama umekaa kwenye eneo ambalo watu wanauliza uliza kila wakati, waza kuwa dalali. Huhitaji kuwa na leseni. Wewe unachohitaji ni kumjua nani ambaye anahitaji, nani ambaye anacho, halafu muunganishe muhitaji pamoja na yule aliyekuwa nacho. Huku pembeni umekiweka cha kwako kidogo, ukikipata unasema asante Yesu, na sadaka ninatoa ya milioni 5, sadaka ya uhakika. Vijana mnasema hamna kazi, wakati maeneo mliokuwepo watu wanatafuta viwanja. Kwa nini usifanye kazi ya udalali? Vijana mnasema hamna kazi, eneo uliokuwepo uliopelekwa ni porini, watu wanatafuta mapori. Kwa nini usitafute jirani anayeuza pori, wewe ukasimama ukamsaidia kuuza pori lake, ukamwezesha mtu mwingine? Baadaye Mungu akikujalia mtaji, nenda kanunue na wewe kapori kako, halafu nawe anze kuuza pori. Haleluya! Sababu ya saba, kwa nini ardhi? Ni kwa sababu Mungu ameliweka hilo jambo kwenye moyo wako. Mungu ameliweka hilo jambo kwenye moyo wako. Leo nimesimama kwa sababu nina uhakika wa 100%. Mungu ameweka hili jambo katika mioyo ya baadhi ya watu. Sijui ni nani, lakini mpo humu ndani. Sijui ni nani. Yawezekana mnanisikiliza kwenye TV huko ama kwenye redio ama kwenye hii mambo ya kisasa, sijui mnaita online TV. Inawezekana humo ndani. Mungu ameweka iko kitu ndani ya moyo wako. Kwa sababu amekiweka ndani ya moyo wako, na sisi huku katubana, anatuburuza asubuhi, mchana na jioni, kafundisha kitu ambacho sijawahi kukifundisha. Mchungaji Katuzi nimemsikiliza hapa asubuhi, anaburuza, anaburuza, anaishia tu kwenye ardhi. Anaburuza, anaishia kwenye chumba. Anaburuza, anaishia kwenye kiwanda cha Wachina. Nikasema leo Mungu anakusudi na watu wa kanisa hili. Haleluya. Eneo la tatu, mifano ya watu waliomiliki ardhi kwenye Biblia, waliowekeza kwenye real estate. Adam na Hawa, Mwanzo 2:15, walimiliki ardhi, ndio agizo lilopewa na Mungu akaitunze. Kaini na Abel walishughulika na ardhi.
Ibrahim na Lutu walishughulika na ardhi. Yusufu alishughulika na ardhi. Mwanzo 47 mstari wa 20. Alinunua ardhi yule jamaa mfungwa. Kwa nini? Alijua ardhi ina tabia ya kupanda thamani na inaweza kumfanya mtu kuwa tajiri. Wakina mama mpo? Sikilizeni mifano ya watu kwenye Biblia, wanawake waliomiliki ardhi. Mithali 31 mstari wa 16. Biblia inatuambia wanawake, mwanamke yule mwerevu, mwanamke wa Mithali aliyemiliki ardhi. Mstari wa 16, Mithali 31 mstari wa 16. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono ya mumewe. Ni sawa? Narudia tena, nataka mniambie kama ni sawa ama sio sawa. Huangalia shamba akalinunua, ni sawa? Kwa mapato ya mikono ya mumewe. Haya mapato ya nani? Wanawake wengine wamekaa wanashangaa, nyie subirini tu cha mume, hamtakiona iko kitapepea kama alijojo kishada. Haya, tunarudia tena, kamata hiyo Mithali 31, wote tusome. Nahitaji wote tusome. Kwa nitasoma 1 2 3, alafu wote tunasoma. Mithali 31 mstari wa 16. Kwa sababu Mungu anakusudia kuwabariki wakina mama. Hawezi kukubariki kama hajaweka ndani ya moyo wako mwanga wa neno lake. Mithali 31:16. 1 2 3. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Kina baba, mbona mjapiga makofi bwana? Msiniangushe. Tupige makofi kwa Yesu. Msaidie huyo mkeo na mwenyewe anunue ardhi, asiwe tegemezi. Halafu na nyinyi wanawake na mabinti ambao mko humu ndani, msiwe na mawazo tegemezi. Yaani wewe unawaza mme wako awaze, wewe usiwaze. Kwani wewe Mungu alikuumba kilaza wewe? Kichwa chako kina akili sawasawa na akili ya mwanaume. Kichwa chako kina uwezo sawasawa na uwezo wa mwanaume. Mwanamke huyu aliweza kununua ardhi, akaongeza thamani kwa kulilima ili lipande bei. Wewe unashindwaje kununua ardhi? Kwa nini unamsubiria mume? Kama yeye anachelewa chelewa, mpige overtake. Haleluya! Faida ataijua mbele ya safari huko. Mtavutana, mtagombana, sawa, lakini baba, siku ikija milioni 100 utajua kwa nini nilitumia milioni 10. Haleluya! Lakini nanyua kina baba, msikae tu kazi yenu kama vile mmeshika breki kwenye gari kumzuia mama asichomoke. Anataka kuchomoka na mashamba na viwanja, mwachie aende zake, kanyaga mafuta ya accelerator. Haleluya! Huyo mwanamke mmoja. Mwanamke wa pili kwenye Biblia, ili msije mkafikiria Mungu alifanya makosa, Anania na Safira. Mama yule alikuwa na uwezo wa kumiliki sehemu ya pesa iliyokusanywa kwenye kuuza ile ardhi. Matendo 5:1-10. Mumewe alikuja na mzigo wa pesa kanisani. Baada ya muda mke naye amekuja na mzigo wa pesa kanisani. Nani alimpa ule mzigo wa pesa? Zilikuwa ni zake. Akamwambia bwana Petro, akamwambia bwana, vipi mlikubaliana na jamaa? Asema yeye tulikubaliana. Alimiliki pesa kutokana na ardhi waliouza. Hakukuwa na ubaya, walichokikosea tu ni kuzuia sehemu ya mzigo kushindwa kuileta kanisani. Sasa huko mbele nitakuelezea kitu na nitakuomba tu univumilie leo. Yawezekana nikachukua muda wako kidogo, lakini ni kwa ajili ya faida yako. Haleluya! Nivumilie tu kidogo. Mtu wa tatu Ni mama Mshunemi. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Biblia inatuambia habari za mama mmoja anaitwa Mshunemi. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 11. Huyu mama mnamjua, lakini huyu mama alimiliki apartment, alimiliki kisehemu cha kijumba ambacho alikuwa mtumishi akienda pale anamwambia aketi hapo, alale hapo. Akaweka pale taa, akaweka pale vitu vya muhimu kwenye kichumba kile, akawa anapangisha. Inasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa kuna mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, anayenguruma hapa ni mama, sio baba. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyo apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda, tuweke meza, tuweke kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Mama huyu anaongea na mmewe, anamwambia, bwana, kuna jamaa mmoja ninamwona anapita pita hapa, anaonekana kama mchungaji Katunzi. Huyu jamaa huyu naona kama mtakatifu mtakatifu huyu. Kwa nini tusimtengenezee chumba? Kwa nini tusimtengenezee eneo? Halafu tukaweka taa, tukaweka kitanda, tukaweka sijui nini, tukaweka nini, kijumba kizuri kiko decorated. Haleluya! Akija huyu akae, hajaja napangisha, sina hasara. Huyu mwanamke alikuwa mwanamke mwenye kutaka kuendeleza sekta ya nyumba kwa kupangisha watu vyumba. Biblia ituambia alikuwa anasema ajengewe nyumba, alisema atengenezewe chumba, atengenezewe chumba, atengenezewe chumba. Na mimi nakushauri kwa jina la Yesu, na wewe anza kidogo kidogo, katengeneze kachumba kidogo, kapangishe. Haleluya! Katengeneze banda la uani, kapangishe. Katengeneze nyumba nyuma ya nyumba yako, vyumba vidogo vidogo kama mwanamke Mshunemi. Halafu mgeni akipita, kama ni mtumishi wa Mungu mchungaji Katunzi, apite alale. Mchungaji Katunzi hayupo, mwingine ukija kulala na kutoza kodi kidogo. Haleluya! Kina mama ambao Mungu anasema kwenye roho zenu, msichezee hili neno, litakuokoa mbele ya safari. Lakini ukiendekeza mila na desturi, kijasho kitakutoka mbele. Namsubiria baba, namsubiria baba. Ni vizuri kuambatana na baba, ni vizuri mkaenda pamoja, lakini katika maisha uhalisia mara nyingi watu hawaembetani pamoja. Inawezekana baba yeye anapenda mambo ya mifugo, mama anapenda mambo ya nyumba. Inawezekana baba anapenda mambo ya biashara, mama anapenda mafremu ya maduka. Wewe mama, kule mahali ambako Mungu amekuweka na kujalie nguvu na uwezo na msukumo, nenda katende sawasawa na kusudi la Mungu. Nimewambia leo tutaongelea mambo 7. Sehemu ya 4, jambo la 4 ni umiliki. Umiliki. Biblia inatambua kwamba ardhi inanunuliwa. Wakati mwingine unaweza ukairithi. Sasa hapa ninachohitaji uwe na uwezo wa kununua ardhi. Sawa sawa na Mithali 31 mstari wa 16. Anaenda kuangalia shamba la kwanza, ananunua, analiweka mfukoni kwa mapato yake. Anaenda shamba la pili, analinunua kwa mapato yake. Anaenda shamba la tatu, analinunua kwa mapato yake. Kuna chanzo cha mapato ambacho Mungu anakupa sasa hivi, Anatarajia uingize kwenye sekta ya ardhi. Yawezekana ni mshahara, yawezekana ni faida kwenye biashara, yawezekana wewe ni mchungaji katunzi, unapata fedha kwa njia ya sadaka. Sadaka na yenyewe ni mbegu, nenda kaipande kwenye ardhi mchungaji. Haleluya! Ardhi inanunuliwa, haitolewi bure. Kwa hiyo achana na hii, nasubiria serikali inipe, nasubiria serikali inipe. Mimi nakwambia hatusubiri serikali itupe. Mungu alitushabariki kazi za mikono yetu. Mapato yatakayokuja sawa sawa na huyu mwanamke wa 31 Mithali tutayatumia kwa ajili ya kununua ardhi. Kitabu cha Mithali inatufundisha vile vile kuhakikisha vyanzo vyetu vya mapato tunavitenga kwa ajili ya kununua ardhi. Mithali 27. Mithali 27 23 hadi 26. Mithali 27 23 hadi 26. Nataka kusoma kitu kimoja hapo, ni kitu cha ajabu sana nimejifunza kwenye Biblia. Inawezekana mimi ndio mara yangu ya kwanza, kwako kisiwe mara yako ya kwanza, lakini kwangu mimi nikisema yeye Mungu nisaidie, Biblia ni mlima mzito sana, ina kila kitu ndani yake. Mithali 27 mstari wa 23 tasoma mpaka ule mstari wa 26 au mstari wa 27. Mithali 27 mstari wa 23. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele. Huu mstari wa 24 naomba uchoree mstari, nitaufafanua mbele ya safari. Kwa maana mali haziwi za milele. Fedha utakaobarikiwa na Mungu kwenye kuuza viwanja, kwenye kuuza mashamba, sio za milele. Lakini kuna mali ambapo Mungu ameniambia wafundishe hapo jinsi gani ya kuwa na fedha endelevu ambazo zitaendelea kuja mara kwa mara. Na taji, je, yadumu tangu kizazi hata kizazi? Manake ukiwa mwanafunzi bora usije ukategemea kila siku utakuwa mwanafunzi bora, ile taji haidumu milele. Ukiwa mwanasoka bora, hiyo taji haidumu milele. Lazima utafute jinsi ambayo hiyo taji uliyoipata unaizalisha ili iendelee kudumu kwa kuzalishia mapato endelevu. Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na mboga za milimani hukusanyika. Mstari wa 26, sikiliza hapa. Wanakondoo hufaa kwa mavazi yako. Biblia inasema kama we ni mfugaji, ukiwa na kondoo watumie kwa ajili ya mavazi. Ngozi yake inaweza ikawa nguo, ngozi yake inaweza kukupa sufu ama sufi sijui anaita, yale manyoya yake yale yanaweza akatengeneza nguo. Halafu inasema na mbuzi ni thamani ya shamba, na mbuzi ni thamani ya shamba, na mbuzi ni thamani ya shamba. Kondoo ukiwa nao, we ni mfugaji, chanzo kimoja cha mapato yako ni kutoka kwenye kondoo. Kondoo ni kwa ajili ya mavazi. Mavazi inawakilisha mahitaji muhimu ya binadamu: chakula, mavazi, malazi. Halafu inasema kama we ni mfugaji, ukiwa na mbuzi pembeni, mchukue yule mbuzi, mapato yake usiyachanganye na ya kondoo, mapato yake yatenge kwa ajili ya shamba, kwa ajili ya ardhi. Haleluya! Sikiliza, kuna baadhi ya watu mna vyanzo tofauti vya mapato. Mshahara unakupa kidogo, biashara inakupa kidogo, kanisa linakupa kidogo, shughuli zako zinakupa kidogo, nyumba inakupa kidogo, na chanzo kingine kinakupa kidogo. Biblia inatuambia katika vyanzo vyako vya mapato kimoja kitenge kwa ajili ya kuwekeza katika ardhi. Haleluya! Hapa alitamkwa mbuzi. Mbuzi. Sisi tunasoma Biblia, Ayubu alimiliki mbuzi. Wewe unajua kwa kusudi gani? Waliambiwa kabisa, kondoo mavazi, kondoo kata manyoya, kondoo chukua ngozi, mbuzi hakikisha ukiwa na mbuzi unamtunza kwa jinsi ambayo ukimpiga bei pesa ile usiile, chukua pesa kaweke kwenye ardhi.
Unauza bidhaa ngapi? Bidhaa ipi ambayo unatenga pesa yake kwa ajili ya kuwekeza kwenye eneo la ardhi, kwenye eneo lenye kupanda thamani, kwenye eneo la viwanja, kwenye eneo la nyumba? Kama hauna, anza leo. Tofautisha vyanzo tofauti vya mapato. Kimoja kitenge kwa ajili ya ardhi, kingine kale wewe na mkeo na watoto wako, ama na mmeo na watoto wako. Umiliki unahitaji kununua, kununua kunahitaji fedha. Fedha zinatokana na aina mbalimbali za kazi. Kusudia kutenga chanzo kimojawapo cha mapato yako kwa ajili ya ardhi. Jambo la tano, nimesema nitaongea mambo saba. Eneo la tano ni eneo muhimu hili, na mchungaji nilimsikia asubuhi analizungumza, nikawa nasema mchungaji anapita kule kule ananirahisishia kazi yangu. Jambo la tano ni eneo la kununua. Eneo la kununua. Wale ambao Mungu amesema na nyinyi kwenye sekta ya ardhi, mnatambua ili kutengeneza faida. Sababu ya kwanza muhimu ya kusababisha utengeneze faida ni eneo. Eneo. Ukinunua Oysterbay utapata bei nzuri, utapata wateja wakubwa. Ukinunua Masaki bei nzuri, bei kubwa. Ukinunua sijui Upanga bei nzuri, bei kubwa. Ukienda Sinza bei nzuri, bei kubwa. Ukienda Kariakoo bei ya vyumba, bei ya ardhi haikamatiki, bei nzuri, bei kubwa. Wakati ninawaza namna hiyo, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia achana na mawazo hayo. Na nitakwambia kwa nini. Aliniambia achana na mawazo hayo. Kuna watu wengi wanawaza eneo wanalolinunua ndilo linaloamua thamani. Akasema hapana. Kwa nini? Anania na Safira walipomiliki ardhi haikuwa na thamani mpaka Mungu alipoweka mkono, thamani ikapanda, ikawastaajabisha, wakaingiwa na jaribu, wakashindwa kulihimili jaribu. Sasa hapa kwenye eneo kuna mambo mawili, kuna macho mawili. Jicho la kwanza, jicho la kwako la kawaida. Unaangalia eneo kwa shughuli za kiuchumi, unasema lile zuri nalipenda, lile litapanda thamani. Jicho lako hilo, sio jicho la Mungu. Na ndio maana watu wengi tumeingia kwenye ardhi, tumeingia kwenye migogoro kwa sababu tumetumia jicho letu. Umeenda eneo hili hapa zuri, na unasema hili hapa zuri, mimi nataka hili hili, hili eneo ni tambarare, hili eneo lina malisho, hili eneo lina kila kitu. Umeingia mtego, umeangalia kwa jicho la kawaida la damu na nyama bila kuingia kwenye jicho la pili, jicho la ndani, jicho la Mungu kwa mkono wa maombi. Unanunua eneo, baada ya muda unasikia, mbona na mimi nina hati ya kumiliki hili eneo, mgogoro umeanza. Mbona na mimi baba alituachia hili eneo, mgogoro umeanza. Kwa nini? Uliingia kwenye jicho la nje. Juzi juzi hapa nilisikia mtu mmoja, nimeenda kwenye ardhi yangu nimekuta mtu analima. Huyu mtu nani anaelima? Halafu tukatafuta mawasiliano yake, akatutukana. Akasema nyinyi nani? Akatutukana tukana tu matusi ya nguoni tu ambao siwezi kuyatamka hapa kanisani. Nikasema basi twende ardhi. Tukasukumana tukaenda ardhi. Mimi nikabeba dokumenti zangu na yeye akabeba dokumenti zake. Ni mama mmoja. Hasa nikamwambia mama, sijui wewe ndio ulimpa simu yule kijana sijui nani. Hivi ulikuwa na haja ya kunitukana mimi matusi yote haya? Si ungekuja kwanza tuongee. Tukaenda ardhi. Tumefika kwa bwana ardhi. Mama elezea historia ya kiwanja. Mimi hiki kiwanja niliuziwa na mzee mmoja mwaka juzi. Aliniuzia bei hii. Ele. Okay, sawa. Una document za kumiliki? Na hii barua hii ya mimi naye kuuziana. Nani alikuwa shahidi? Hamna. Lakini unajua huko mjini hapa maeneo yote ya mjini yamepimwa. Wewe hii hapa ulinunuaje? Nilinunua kama shamba. Mjini kuna mashamba. Na afisa ardhi aliyehusika? Hamna. Ni sisi wawili. Sawa. Na wewe jielezee. Basi na mimi nilikuwepo pale. Sikutaka kumdhalilisha mama watu.
Niambia eneo hili nina hati ya kumiliki hii kutoka ardhi. Nilinunua mwaka fulani. Afisa wa ardhi aliyekuwepo fulani, waliopima ni fulani, lina maeneo mawe haya na haya na haya. Miaka yote hiyo nimelimiliki zaidi ya miaka 10. Naona mwaka huu mama amemvamia, amesema ni eneo lake, ndio tumekuja hapa. Basi mama umetapeliwa. Wewe bwana we, usiende kwenye jicho la nje, nenda kwenye jicho la ndani. Haleluya. Na nitakufundisha hapa. Angalia kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10. Mwanzo 13:10, Biblia inatuambia watu wawili ambapo mmoja alinyanyua macho ya nje akaliwa. Mwingine alinyanyua macho ya ndani kwa msaada wa Mungu akafanikiwa. Biblia inazungumzia habari ya ardhi. Watu wawili, mmoja anaitwa Ibrahim, mwingine anaitwa Lutu. Sikiliza habari zake. Mwanzo 13 mstari wa 10, alafu nitasoma mstari wa 14. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordan, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Alipochagua Lutu, ndipo palipokuwa Sodoma na Gomora, pakaja kuchomwa moto. Alipoteza kila kitu. Kwa nini? Aliwaza kitu chema chenye kuonekana machoni. Naomba usome ule mstari wa kwanza wa 10 ule. Lutu akainua macho yake. Aliinua macho yake. Macho yake kama macho yako unaoniangalia mimi hapa mbele. Sikiliza habari ya mstari wa 14, mwenzake Ibrahim. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Inua sasa macho yako. Mungu alimwambia Ibrahim, inua macho. Lutu alinyanyua macho yake bila Mungu kumwambia. Swali kwako, huko unakokwenda kwenye kiwanja, huko unakokwenda kwenye nyumba, huko unakokwenda kwenye ardhi, ulianza na Mungu kwanza? Nani aliyeanza kunyanyua macho? Ya kwako alitangulia ama ulisubiria Mungu akuambie nyanyua macho? Sasa mimi nina uhakika leo Mungu kuna watu ambao alishawawekea macho ndani, yanawasumbua, yanawaambia ardhi, yanawaambia viwanja. Hayo ni macho ya Mungu, kayasindikize na nguvu ya maombi. Haleluya! Usijaribu kunyanyua macho yako ovyo ovyo kwenye swala la ardhi, yatamkuta aliyomkuta Lutu. Ardhi aliyoichagua kwa nje ilionekana ni nzuri, bonde zuri lenye maji, mifugo inanawiri kwa sababu kuna malisho mazuri. Na wewe usikimbilie hili ni eneo zuri, hili ni eneo zuri. Subiri Roho Mtakatifu aseme na wewe kwenye moyo wako. Haleluya! Subiri Mungu akupe amani ya Kristo ndani ya moyo. Ukienda kwenye eneo una amani ya Kristo, fanya uamuzi. Umeenda kwenye eneo ni zuri kama bonde lile la Yordani ambalo Lutu aliliona akalipenda akalitamani, lakini moyoni unakosa raha. Usiingize pesa yako hapo. Usiingize pesa yako. Taa nyekundu inawaka kwenye hilo eneo, kwenye moyo wako, usiingize pesa. Taa nyekundu inawaka katika iko kiwanja kwenye moyo wako, usiingize pesa. Pamoja na kwamba kizuri kwa nje kinavutia, subiri ya Mungu akuambie ndani ya taa ya kijani ya Roho Mtakatifu, inua macho yako, nunua hilo eneo, utapata faida ndani yake. Haleluya. Jambo la sita, kabla sijamalizia la saba. Jambo la sita, kwa habari ya uwekezaji kwenye sekta ya ardhi, shamba, viwanja, nyumba za kupangisha, nyumba za biashara, frame za maduka. Uza usile. Andika hayo maneno mawili. Uza usile. Uza usile. Anania na Safira waliweza kuuza, halafu wakaamua kubakiza sehemu, wakataka kula.
Uza usile. Ukiuza utapata pesa za mkupuo. Ukiuza utapata fedha nyingi kwa wakati mmoja. Sawa. Hizi fedha nyingi unazozipata kwa wakati mmoja, tafadhali ndugu, na kuomba na nakuomba na Mungu akukumbushe usile hiyo pesa. Hii pesa haidumu. Sio kila siku utaipata kama vile unavyopata mshahara. Ndio maana kwenye hiko kitabu nilichowaambia cha Mithali 27 mstari wa 23, Mithali 27:23, nilikwambia wazi ili eneo lipigie mstari, kuna mahali nitakuja kulitumia. Kwa maana mstari wa 24, Mithali 27:24, kwa maana mali haziwi za milele. Kwa maana pesa haziwi za milele. Umeuza sawa, umepata pesa. Wengi mliouza mlipata pesa za mkupuo. Sasa hivi hali yako ni mbaya kuliko kabla hujauza kiwanja. Kwa nini? Uliuza ukala. Umeuza kiwanja milioni 10 ukala yote. Umeuza kiwanja milioni 20 ukala yote. Mliachiwa nyumba ya urithi mkaipiga bei mkapata milioni 100 mkagawana ndugu milioni 10 10 mkala yote. Wengine mmepata milioni 30 ukala yote. Hali yako ya maisha sasa hivi ni mbaya ukilinganisha na kabla hata hujauza kiwanja, kabla hujauza nyumba, kabla hujauza shamba. Kwa nini? Uliuza ukala. Lakini leo Roho Mtakatifu akusaidie, neno hili liingie kwenye moyo wako. Ukiuza usile kwanza. Haleluya. Mtaniuliza tunafanyaje sasa? Hapa ndio nakupeleka kwenye neno ambalo Mungu anatamani ulijue. Wekeza hizo fedha, wekeza hizo fedha, ndio nakwambia huli. Sasa unafanyaje? Chukua hizo fedha. Nitakwambia kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu na nitakiachia vile vile. Siangalii unajua hujui, nitakufundisha humo humo ndani. Chukua hizo fedha nyingi za mkupuo, zipeleke Benki Kuu. Kanunue kitu kinaitwa hati fungani. Benki Kuu ukiwapa zile pesa, wao wana uwezo wa kukupa riba mpaka 15% kwa mwaka mmoja. Ukiuza milioni 10, ukichukua hiyo pesa ukaipeleka Benki Kuu, utapata milioni 1.5 kila mwaka kwa miaka 20. Baada ya miaka 6, riba wanayokupa Benki Kuu ni sawasawa na pesa uliyowapa. Baada ya miaka 6 umesharudisha hela zote. Miaka mingine 14 iliyobakia, pesa yako itaongezeka kwa milioni 20. Wewe umewapa milioni 10, miaka 6 wamekurudishia milioni 10, umerudi mfukoni. Mwaka wa 12 milioni 10 nyingine zimetimia, zimekuwa milioni 20. Mwaka wa 20 milioni 10 nyingine zimekuwa milioni 30. Mwaka 20 ukifika wanakurudishia tena milioni 10 uliowapa mwanzoni, jumla milioni 40. Narudia tena, kwa sababu ni neno ambalo nina uhakika Mungu ameniambia, na aliniambia hawa watu wanaweza kuuza mali zao za thamani kama Anania na Safira walivyouza. Wakila watakuwa maskini, baada ya miaka kadhaa wanarudia hali ile ile waliokuwa nayo mwanzo. Wakiuza kitu cha thamani kwenye maisha yao chenye kufanana na ardhi, chenye kufanana na madini, chenye kufanana na nyumba, chenye kufanana na shamba, chenye kufanana na kiwanja kilichopanda thamani, kwa sababu Mungu niliweka mkono wangu pale, wasile hiyo pesa kwanza, wawekeze, watapata riba. Wakipata riba wale riba, lakini wasile mtaji. Na mimi nakushauri usile mbegu, nenda kale faida inayotokana na mbegu. Haleluya! Kaweke huko kwenye kitu kinaitwa hati fungani. Wewe kiandike hivyo hivyo, hati fungani. Ukishindwa andika Benki Kuu. Ukienda Benki Kuu ni bure, unajisajili bure, kama unavyofungua kwenye akaunti yako kwenye benki yako ya biashara bure, kama unavyofungua akaunti yako ya simu bure, ndivyo na kwenye Benki Kuu wanakusaidia kufungua bure. Nunua hati fungani ya serikali. Hiyo hati fungani hawakutozi chochote zaidi, utashiriki kwenye mnada. Ukiwapa hiyo pesa, watakuambia utaanza kupata riba kwa mwaka kiwango fulani, kila miezi 6 watakupa hiyo riba. Weka fedha yako kwa watoa riba. Benki Kuu ni mahali salama, Hapajawahi kupata hasara. Hakuna mtu aliyeweka fedha benki kuu akapata hasara katika dunia hii, katika nchi yoyote. Najua unaweka pesa kwenye benki ya biashara, unafanya vizuri. Najua unaweka pesa NMB, unafanya vizuri. Unaweka pesa CRDB, unafanya vizuri. Unaweka pesa Mkombozi, sijui Maendeleo Benki, unafanya vizuri. Zaidi ya hapo, unaweza ukaweka fedha benki kuu ukapata riba nzuri zaidi. Sasa hapa sina compromise. Hapa hatuitani kujadiliana kwamba hii nikishauza nitaweka kwenye biashara. Sikuambiwa hivyo. Nilichoambiwa mimi, ili watu hawa wazidi kuendeleza thamani ya fedha yao na pesa yao isipotee, wakaiweke benki kuu. Na mimi nakushauri kwa jina la Yesu, Mungu akikusaidia umeuza kitu chenye thamani kwenye maisha yako, nenda kaweke fedha benki kuu. Kuna mtu mmoja mnamfahamu, yule jamaa aliyepata madini ya Tanzanite. Mnamkumbuka yule jamaa wa mwaka jana? Mnamkumbuka yule? Bilioni ngapi alipiga zile? Alipata mawe mara mbili. Bilioni ngapi zile? Alizichukua wakapeleka benki kuu yale madini ya thamani. Kwa nini wewe Mungu amekusaidia hutaki kuweka pesa zako mahali salama? Kwa nini unawaza una akili ya biashara wakati wewe unajijua kabisa ukuwa na akili ya biashara ni hela zile zimekutia kiwewe za mkupuo, ndio unaanza kujihisi we mfanya biashara. Wapi na wapi bwana, usitudanganye hapa. Haleluya! Ni kiwewe cha pesa iko. Kauliza wakina mama, wakina baba wakipataga pesa, kiwewe cha pesa kinafanyaga kazi. Unamkuta baba anajifanya naye mjuaji, Kiingereza kingi, we Mswahili tu kama mimi. Kiingereza kimetoka wapi? Tunajua ni kiwewe cha pesa. Haleluya! Pesa zisikutie kiwewe. Biblia inasema kwa nini ukiweka fedha yangu kwa watoa riba? Peleka pesa benki kuu, watakupa riba yako nzuri na mtaji wako utakuwa salama. Haleluya! Huko ndiko nilikoambiwa waambie waweke pesa yao wanapouza vitu vya thamani. Sihitaji kujadiliana na wewe mara mbili. Usipotii neno, hasara ni ya kwako. Mungu hana hasara. Anania na Safira waliposhindwa kutii neno, hasara ni ya kwao. Walipoteza maisha wao na pesa yao hawakuifaidi, ilibakia nyumbani, na sehemu hatujaambiwa kama Petro alizipokea ama aliwarudishia. Hata kama aliwarudishia, marehemu wako pale wamekufa, zimeendaje nyumbani? Hasara tu, hasara tu. Kwa hiyo usijifanye mjanja. Na mimi nakuonya kwa jina la Yesu. Mungu amekujalia umeuza kiwanja. Mungu amekujalia umeuza kitu cha thamani. Mungu amekujalia umepata madini. Mungu amekujalia umetengeneza faida kubwa kupita maelezo. Biblia inasema utajiri huo sio wa kila siku. Pesa hiyo hautaipata kila siku. Chukua mzigo huo kauweke benki kuu kwenye hati fungani, kwa Kiingereza wanaita treasury bond. Haleluya! Weka fedha yako kule. Wewe unafikiria pesa yako unayopeleka benki unaikaga wapi? Amana yako unayopeleka kwenye hiyo benki unaweka unaikaga wapi? Wanazichukua zile amana wanazipeleka benki kuu. Wakitaka pesa wanaenda kuzichukua benki kuu. Kama mabenki wanaweka fedha benki kuu, kwa nini wewe usiweke pesa benki kuu wakati unaruhusiwa na una kibali? Bure. Unachohitaji kitambulisho, picha na kujaza fomu. Kitambulisho, picha, kujaza fomu. Kitambulisho chochote, kiwe cha shule, kiwe cha taifa, iwe pasipoti, iwe ni barua kutoka kwa mtendaji, inatosha, na picha yako. Nani anashindwa hivyo vitu? Lakini Mungu alinionya. Alisema kuna watu wanajifanya wao wana akili zaidi. Wakipata pesa ndio mawazo yanawajia. Kabla hawajapata pesa hawana mawazo. Kwa kawaida pesa inafuataga wazo, wao wazo linafuataga pesa. Mungu akusaidie. Ukipata pesa uwe na utulivu kwenye moyo wako. Ukipata pesa uwe na utulivu kwenye akili yako. Ukipata pesa uwe na utulivu kwenye mikono yako. Ukipata pesa zile ambazo hukutarajia na ni za mkupuo za wakati mmoja kama Anania na Safira, chukua kaziweke benki kuu. Ukishaziweka, kula riba, kula faida.
Lakini usile mtaji, usile mbegu. Jambo la saba na la mwisho, kabla sijamuita mchungaji, niliona moyoni mwangu kuna changamoto takribani 5 zinazowakabili watu kwenye sekta ya ardhi. Changamoto 5 ambazo mimi na wewe watu wa kawaida tunashindwa kufanya vizuri, matokeo yake tunapata hasara. Changamoto ya kwanza ambayo haya maeneo nitahitaji mchungaji ayanoti vizuri kwa sababu anahitaji kuyaombea. Na asubuhi nilikuwa namsikiliza hapa, alikuwa anagusa kule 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 kule, nikasema kanirahisishia kazi yangu. Eneo la kwanza ni eneo la kununua. Eneo la kununua. Changamoto ya kwanza ni eneo. Eneo, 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 eneo. Kuna watu ambao kila wakati mmejua, mmejifunza kwenye shule na rich daddy poor daddy, location, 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 location inanguruma ndani ya mioyo yenu. Sikiliza, eneo ni macho mawili, utaona kwa jicho la nje na kuna jicho la ndani. Jicho la ndani ndio namba 1, jicho la nje lifuate namba 2. Vinginevyo lipo jambo linaloonekana kuwa la thamani na zuri kwenye macho ya binadamu, lakini mwisho wake ni pabaya. Mwisho wake ni migogoro ya ardhi, mwisho wake mahakamani, mwisho wake ni hasara, mwisho wake umepoteza kila kitu. Eneo hili, eneo utalitatua kwa msaada wa Mungu, kwa sababu ndani yako na Roho Mtakatifu atakuongoza eneo lipi ni sahihi, kama alivyomuongoza Ibrahim akamwambia nyanyua macho, nyanyua macho. Lutu alikimbilia eneo kwa macho yake akanyanyua, akachagua lilionekana zuri, lenye maji, lenye majani ya kibichi, akapata hasara. Ibrahim alisukumwa kule ambako sio kuzuri, lakini mwisho wake kukawa ni mahali pazuri. Eneo ni eneo mojawapo unalohitaji Mungu akusaidie. Changamoto ya pili ambayo nitamhitaji mchungaji atusaidie kutuombea ni kushindwa kuuza. Hapa pagumu, lakini ndio patamu. Mungu amekusukuma, umepata eneo, umepata shamba, umepata kiwanja, umepata nyumba. Amekuja mtu anakuambia ninahitaji kununua ili eneo, bei anayokupa ni mara 40 ya bei ulionunulia. Ulinunua milioni 1, anakuambia milioni 40. Wewe unakaa pale unabisha tu, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki hiyo milioni 40 yako. Sawa. Shilingi 100,000 tu huna. 100,000 huna. Wakati ukichukua hizi milioni 40 ukiweka benki kuu pale, wakikupa 15% kila mwaka una milioni 6. Kila mwaka una milioni 6. Kila mwaka una milioni 6. Milioni 6 ukigawanya 12 ni sawa sawa na kwa mwezi 500,000. Kila mwezi una 500,000. Kila mwezi una 500,000. Kila mwezi una 500,000. Sasa hivi una 100,000, lakini unagoma kuuza eneo ambalo lina uwezo wa kukupa zaidi ya milioni 40, wakati bado una nyumba na bado una eneo, lakini bado ni maskini. Anania na Safira unaweza ukawasema vibaya, lakini walikuwa na guts, walikuwa na nguvu na uwezo wa kufanya uamuzi wa kuuza kitu ambacho Mungu aliwabarikia, wakakusanya pesa kubwa sana mpaka ikawatia kwenye majaribu. Sasa hapa sihitaji ugomvi na Mungu hahitaji ugomvi. Kama mna eneo moja tu tulieni. Lakini Mungu akikupa neema, nimeona hiki kitu na ninasikia nikizungumze, wacha nikizungumze. Kuna baadhi ya watu tulikuwa tunaishi nao kule nilikokuwa naishi mwanzoni. Alikuwa anakuja mtu anamwambia, nimependa eneo lako, ninaomba moja, ninalinunua ili eneo, ninakupa pesa taslimu, halafu ninaenda kukujengea nyumba mbili nje ya eneo hili. Waliokubali walijikuta wana nyumba mbili na wana pesa. Waliokataa, mimi nyumba yangu, mimi nyumba yangu, wamekufa na umaskini wao. Kushindwa kuuza, kushindwa kufanya uamuzi sawasawa na kusudi la Mungu. Wengine kule nilikokuwa naishi kule mjini kule Uhindini, Walikuwa wanakuja wale jamaa wanasema, sisi hapa kwenye hiki kiwanja chako tunaomba tujenge gorofa kubwa sana. Katika hili gorofa, katika nyumba 60 tutakazojenga, tutakuachia nyumba 5 kwenye floor moja. Ile floor ya 5 nyumba zote zitakuwa za kwako, halafu wewe utatuachia huko. Ukimwachia una nyumba 5, moja unaishi, 5 unapangisha. Ukimgomea unabakia na kijumba kimoja, huna hata shilingi moja. Huna hata shilingi moja. Kwa sababu si unaishi mule we mwenyewe. Ukisema kuipangisha kijumba chako hakina thamani na wewe huna uwezo wa kuikarabati. Umepoteza nyumba 5, nyumba 5. Umepoteza kodi za nyumba 4. Umepoteza na nyumba ya kuishi ya kisasa. Ni uamuzi wako, lakini Mungu akusaidie. Kama amekuongoza kuuza, kapige bei. Haleluya. Usipende mali. Don't fall in love with your asset. Wengine mnapenda sana mali. Nyinyi wakulima na wafugaji, sikilizeni. Mtu ana mang'ombe yake 200, mang'ombe yake 300, lakini hana ada ya shule. Hivi kwa nini asiuze sehemu akaweka pesa benki kuu, ng'ombe 100 auza, kusanya hizo milioni zako 100, halafu chukua hizo milioni 100 kaweke benki kuu, utapata milioni 15 kila mwaka, kila mwaka. Ndio maana Biblia inasema kuna watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Eneo la kuuza ni gumu. Anania na Safira waliweza, mitume waliweza kushirikiana na kanisa la kwanza, waliweza kuuza sehemu ya viwanja, sehemu ya nyumba zao, na bado wakabakia kuwa na mali zao. Eneo la tatu ambalo ni changamoto, unauza unashindwa kutoa sadaka. Unauza unashindwa kutoa sadaka. Unauza unashindwa kutoa sadaka. Anania na Safira waliuza, walitoa sadaka nusu. Tunaweza tukawacheka, tunaweza tukawasema vibaya. Wewe ulitoa kiasi gani sadaka ulipouza eneo? Mungu ameturehemu, kufa hajatuua, na mimi nasema asante Yesu hajatuua. Haleluya. Ni neema tu hiyo. Mungu amekujalia umeuza. Basi kama uliweka nadhiri, njoo uitoe nadhiri yako mbele za Mungu. Njoo kwa mchungaji wako, mchungaji Katunzi. Baba, nimekuja, nimeuza kiwanja, nimepata hii pesa, nilimwahidi Mungu nitampa 20%. Umeuza milioni 100, leta milioni 20. Sija kajifanya nyingi nyingi nyingi. Wingi huo umetoka wapi? Mimi nikuulize swali, wingi umetoka wapi? Mungu aliweka mkono, Mungu ndo aliyeleta mteja. Anania na Safira kuangalia pale akasema, hey, mteja huyu kaleta hela zote hizi, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Chukua pesa hii, hii fiche huko, halafu hii kidogo dogo kichenji chenji tukipeleke kanisani. Hakujua kwamba Petro ana Roho Mtakatifu. Petro anawaambia, we bwana mkubwa, baba mwenye nyumba, hivi hii ndio bei mliokubaliana na Mungu? Ndio hii, ndio hii. Akasema sawa, ti chini. Baadaye mama huyo anakuja mwenyewe, Petro, Petro, Petro. Petro anambia, he, niambie. Ndio hii hapa nimeleta sadaka. Anambia, wewe ulikubaliana na mume wako kweli? Kwani ndio hii? Mungu alimpa nafasi. Yule mama angekuwa mama mwerevu angesema, unajua bwana, huyu mume wangu huyu sijui alifanya mambo gani. Bwana, tulichokiuza kwa kweli ndio hiki hapa. Sitaki kudanganya. Mama angepona, watoto wake wangepona. Sehemu ya ile fedha wangeweza kuitumia kwa matumizi yao na Mungu angewabariki. Sasa hapa kuna mtego, na ni mtego mzito, kuuza kupata bila kutoa sadaka. Kama upo kwenye hilo eneo umenasa, mimi nakushauri tu kwa upendo, kwa upendo. Mungu si amekupa uhai? Mungu si bado amekuachia hizo pesa, hajakunyang'anya? Mkumbuke Mungu. Usije ukafikiria we una akili kuliko Mungu. Usije ukafikiria aliyekuja kununua kiwanja na nyumba na eneo alikuja kwa sababu alipenda sana. Mbona miaka ya nyuma hawajawahi kuja? Mbona walikuja baada ya wewe kuanza kuweka bidii kwenye kumuomba Mungu? Nini kilichomkurupusha ule jamaa mpaka akaja kununua tena kwa hofu? Akasema, mimi ninakupa pesa kwanza, tutaandikishana karatasi baadaye.
Ni mkono wa Mungu huo ulikuwemo humo ndani. Usimsahau Mungu kwenye mapato yako ya ardhi. Haleluya. Jambo la nne na la mwisho ambalo linakuwa changamoto ni kuuza na kushindwa kuwekeza Benki Kuu kwa watoa riba. Unauza, unapata hela za mkupuo. Umetoa sadaka sawa. Zile hela nyingine umefanyia nini? Wapendwa, hizi pesa zinavyokuja hazitakuja kwa mkupuo kila siku kwa wingi. Kiwanja huuzi kila mwaka, nyumba huuzi kila mwaka. Maeneo ambayo umepewa ukayapima ukaamua kuuza vipande vipande, hatapata wateja kila mwaka. Mungu akikupa kwa wakati ule, amekupa kwa kusudi ili akukomboe kwenye umaskini. Ukiweza kuwekeza zile fedha mahali salama, umaskini bye bye. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sifa na utukufu kwa Yesu. Asanteni kwa kunisikiliza.